Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Bwana kwa ajili ya watoto wetu. Basi tunakwenda kuonyesha kitu chetu tulipoandaa kwa darasa la watoto wa umri wa kati. Tumeandaa igizo fupi ambalo linahusu nguvu ya msalaba. Wenyewe watakuja kutuelezea kuhusu hilo igizo. Naomba tuendelee kuangalia na tukijifunza pamoja. Amina, tubarikiwe na Bwana.
Praise the Lord. We are the children from the middle class of the second service.
Sisi ni watoto kutoka katika darasa la watoto wa umri wakati wa ibada ya pili,
And we come here to present to you about the power of the cross.
na tupo hapa ili kueleza maana ya nguvu ya msalaba.
We should not take it for granted the death of Jesus Christ and his resurrection,
Tusichukulie kawaida kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo,
because he has set us free from our undesirable characters
kwa sababu ametuweka huru na matendo na tabia za mwili,
and brought to us the fruit of the Holy Spirit.
na akaamua kutuletea matunda ya Roho Mtakatifu.
And we're going to start with our first character, in which we're going to present on how one of the undesirable characters to the eyes of the Lord,
Na sasa tutaenda kuanza na mwasilishaji wa kwanza ambaye ataonyesha jinsi tabia na matakwa ya mwili yanavyokuwepo mbele za Bwana na jinsi Bwana anavyochukizwa na hayo,
and how through the power of the cross it's going to be changed and be back to holiness.
na jinsi tabia hizo zinaweza kubadilika kutokana na nguvu ya msalaba.
Here we're going to see the character of pride.
Tunaona hapa tabia ya kiburi.
As you can see, the person with pride tends to use most of his stuff in order to show himself to the surrounding.
Mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye atapenda kuonyesha kila alichonacho kwa watu wanaomzunguka.
And you can see a person with pride tends to ignore his friends.
Mtu mwenye kiburi pia hudharau hata rafiki zake.
He continues with his businesses without caring about his surroundings.
Ataendelea na mambo yake bila kujali vitu vinavyoendelea.
But through all this, a person with pride can still change.
Lakini licha ya hayo yote, mtu mwenye kiburi anaweza pia kubadilika.
And it's only through the power of the cross.
Na ni kwa sababu tu ya nguvu iliyopo ndani ya msalaba wa Yesu Kristo.
As we see here, the person with pride goes and surrenders himself back to Jesus.
Tunapoona hapa mtu mwenye kiburi anakwenda kuachilia yote yale ambayo hayapendezi mbele za Yesu.
And through the power of the cross in Jesus Christ, the person whose pride has changed
Na kwa nguvu iliyopo ndani ya msalaba, mtu mwenye kiburi amekwisha kubadilika sasa.
and goes back to his friends.
Anakwenda sasa kwa marafiki zake aliyokuwa hawasalimii, sasa ameweza hata kuwapatia.
And this is how a person whose pride can change.
Na hivi ndivyo mtu mwenye kiburi ambao ameweza kubadilishwa na nguvu iliyomo ndani ya msalaba.
And now we're going to witness another character,
Tunakwenda kuona tabia nyingine ya mwili
and which is also undesirable to the eyes of the world.
ambayo pia haipendezi machoni mwa Bwana.
And this character is gossip.
Na hii ni tabia ya umbea na uchonganishi.
Over here we see two friends
Tunaona marafiki wawili
who are talking to each other,
wanaozungumza pamoja, wana mahusiano mazuri.
having a good relationship between them. But a person who's gossip comes toward them
Tunamwona mtu ambaye ni mbea mchonganishi anakuja kati ya hao wawili,
and talks to one of the friends,
anaongea na mwingine kuhusu mambo ya uongo kuhusu mtu mwingine,
giving false information and accusation about the other friend
anaendelea kutoa habari zisizokuwa za ukweli kuhusu rafiki wa yule mwingine,
in order to change the mind of the other friend.
ili aweze kubadilisha ufahamu wa yule mtu mwingine kuhusu mtu mwingine ambaye ni rafiki yake.
And this tends to confuse the relationship between the two friends.
Na hii inaenda kuchanganya mahusiano ya hao watu wawili.
And later on, when the two friends meet again,
Na baadaye hao watu wawili wanapokuja kukutana,
they tend to have a conflict between them.
wanakuja kupata mgogoro kati yao.
And this is all because of the person who's gossip who has destroyed their relationship.
Na hii ni kwa sababu ya mtu tu huyu mchonganishi aliyeharibu uhusiano wa hao watu wawili.
And later on, the conflict leads to fighting.
Na huu ugomvi unaelekea mpaka kwenye kupigana.
And this brings joy to the person who is gossip.
Na huyu mtu mwingine aliyewachonganisha anafurahia ugomvi wao.
But through all this, the person who's gossip can still change.
Licha ya haya yote, huyu mtu mbaya pia anaweza kubadilika bado.
And it is only through the power of the cross.
Na hii tu ni kwa sababu ya nguvu iliyomo ndani ya msalaba.
As you see here, the person who's gossip goes and begs forgiveness to Jesus Christ.
Kama tunavyoona, huyu mtu ambaye ni mchonganishi amekwenda kuachilia mbele za Bwana.
And after that, after she has been changed, she goes and brings back the two friends.
Na baada ya kubadilika anakwenda kuwa mpatanishi wa wale marafiki wawili aliowarudi.
And this is how, through the power of the cross, a person who's gossip can change and be back to holiness.
Na hii ndivyo jinsi ilivyo nguvu ya msalaba inavyoweza kubadilisha mtu huyo mchonganishi na kufanya mtu ambaye ni mpatanishi.
And now we can witness another character, and it is the characteristics of greed.
Na hii ni tunaona tabia ya urafi pamoja na uchoyo.
Over here we see the person who's greed tends to take most of his stuff together.
Tunaona huyu mtu mchoyo na mlafi anaendelea
The person who is greedy is still selfish to give out his things to others who don't even have.
Huyu mtu bado ni mchoyo hata kutoa kwa wenzake walio na uhitaji.
He intends to be happy with that. But through all this, a person who is greedy can also change.
Lakini licha ya hayo yote, huyu mtu mlafi na mchoyo anaweza pia kubadilika.
And it is only through the power of the cross.
Na hii ni kwa sababu tu ya nguvu iliyomo ndani ya msalaba.
As you can see, the person who is greedy tends to surrender himself to Jesus.
Tunaona huyu mtu ambaye ni mlafi na mchoyo anajaribu kuachilia vile vitu alivyonavyo, japokuwa bado anapata wakati mgumu, lakini bado anaviachilia.
But through the power of the cross, he will be able to change.
Na nguvu tu iliyomo ndani ya msalaba ndio itakayoweza kumwezesha kubadilika kabisa.
Despite how tough it is, the person who is greedy also changes.
Na hivyo tunaona mtu huyu ambaye alikuwa mlafi na mchoyo amekwisha kubadilika.
And later on, goes back to his friends in order to give his friends, in order to share the things which he had.
Na baadaye anakwenda kwa marafiki zake na kushirikiana nao kile kidogo ambacho alichonacho na vingi alivyokuwa amejilimbikizia.
And this is how a person who is greedy can also change, and it is only through the power of the cross.
Na hivi ndivyo huyu mtu mlafi na mchoyo anavyoweza kubadilika kwa nguvu tu iliyomo ndani ya msalaba.
It is immaterial for a born-again Christian,
Haina maana yoyote kwa mtu aliyeokoka
yet having undesirable characters in the eyes of the Lord.
na bado kuendelea na tabia zisizompendeza Mungu.
And this is why, through the power of the cross, we can also be changed.
Na ndio maana kwa nguvu ya msalaba tunaweza kubadilika.
And this is why we should honor the work of Jesus Christ at the cross,
Na hii ndiyo sababu inatakiwa tuthamini kazi ya Bwana Yesu pale msalabani,
because he has set us free from our undesirable characters.
kwa sababu ametuweka huru na matendo ya mwili.
And we believe we have all changed, and from now on, we're going to have a joyful Easter. Thank you.
Na tunaamini wote mtabadilika, na tunawatakia Pasaka njema.